Karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana tulipata kushuhudia kuwa baadhi ya vijana ambao walikuwa idadi ya vijana 18 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa umoja wao ambao unajulikana kwa jina la Bavicha walikuwa wamekwenda kule mkoani Kilimanjaro kwa bibi yake na Soka kwa sababu ya kwenda kumfariji, kwani wiki hii ni wiki ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaenda kuadhimisha siku ya Mashujaa. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo ndipo siku ya kilele ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliazimia kufanya sherehe hiyo katika siku ya leo. Lakini sherehe hiyo moja kwa moja ilipangwa kufanyika katika kanisa Katoliki Kirumba pale mkoani Mwanza katika ukumbi wa kanisa hilo. Chama cha Demokrasia Chadema kufuatia ukurasa wake wa X, yani zamani Twitter, wameposti picha mbalimbali zikiwaonyesha polisi wamezunguka kanisa hilo, na Chama cha Demokrasia Chadema kimeandika kama ifuatavyo: Jeshi la polisi limezingira mazingira ya kanisa Katoliki Kirumba Mwanza, ambapo chama cha Chadema kanda ya Victoria walikusudia kuazimisha Chadema Mashujaa Day katika ukumbi wa kanisa hilo. Mpaka sasa watu kadhaa wamekamatwa akiwemo Zacharia Obadi, katibu kanda ya Victoria. Lakini pia vilevile posti nyingine ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweka hashtag wakaandika update kutoka jeshi la polisi kuzingira ofisi za Tanganyika Law Society kuzuia maadhimisho ya Chadema Mashujaa Day. Viongozi wakuu wa chama wanashauriana kutotoa taarifa na uelekeo wa tukio hilo. Lakini posti nyingine ambayo imekuwa imeonekana hapa kufuatia ukurasa wao wa X Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, zikionekana gari za polisi, lakini pia vilevile polisi wakiwa wamemwagika wa kutosha. Katika posti hii ambayo polisi wamekuwa wamemwagika wa kutosha, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweka hashtag wakaandika BreakingNews, jeshi la polisi limezingira ofisi za Tanganyika Law na kufunga barabara zote kuelekea katika ofisi hiyo na kuzuia watu kufika eneo hilo ambapo tulikusudia kuadhimisha Chadema Mashujaa Day, kuwakumbuka wahanga wa kupigania haki na demokrasia nchini. Kufuatia haya matukio ambayo yameendelea, wadau mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao huku katika mtandao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mtandao wa X, yani zamani Twitter. Nikianza na huyo wa kwanza, anasema hatukubaliani na hii hali kwa kweli, hadi kanisani du. Huyu mwingine anasema jeshi la polisi litafanya uhalifu sasa, lakini kuna mwingine anasema hawa polisi wanatusanua tuamke, ukute wanatusanua tuamke bila sisi kujua, maana naona kama moto unachochewa kwa sababu hawajawahi kutokea uvunjifu wa sheria kisiasa na haki. Lakini pia vivyo mwingine akaja akasema ukisikiliza ufala ndo huo. Lakini kuna mwingine anasema du, mwingine ameposti picha yake, huyu anaonekana ni bidada ambaye amevalia t-shirt iliyoandikwa no reforms no election. Lakini pia vile vile huyu mwingine akasema tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya mashujaa hapo kesho, leo Septemba 6, huyo haya Bavicha mkoa wa Temeke wametembelea familia. Huyu ametoa historia ya jana ambao ukifuatia posti ambazo tumeweka hapa katika chaneli yako pendwa, tumeweka taarifa ya siku ya jana. Lakini kwenye comment hizi pia vile vile Mheshimiwa Godbless Lema yeye naye ameongea ya kwake mengi, pia vile vile akaweka na barua ya jana katika tukio lililotokewa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Unaweza kutuandikia kupitia uwanja wa comment section. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa.